Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya vitu ambavyo vinafanywa na klabu ya soka ya Simba ni kuhakikisha kwamba vinasajili wachezaji wazuri, wachezaji ambao wataleta ladha na wataleta ule mpira biriani katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kuwapa raha mashabiki kindakindaki na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Sasa unavyoambiwa Simba Sports Club baada ya kufuzu hatua nyingine ya klabu bingwa barani Afrika, unavyoambiwa timu hiyo kwa sasa wameamua kuongeza majeshi. Yani tumeshuhudia waliweza kumsajili kiungo machachari kutokea katika nchi ya Uganda anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga. Sasa ni zamu ya kumsajili beki kisiki, beki ambaye ana uzoefu na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Huyu si mwingine ni Fedrick Nsabiyumva, ni moja kati ya mabeki tishio sana katika bara la Afrika, akiwa anaitumikia klabu ya Chippa United ya South Africa. Tunaona mchezaji huyu hapati nafasi ya kucheza katika kikosi hicho kwa sababu ya uwepo wa wachezaji wengine. Unapoambiwa Frederic Nsabiyumva katika dirisha kubwa la usajili alishawahi kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Sasa mabosi wa klabu ya soka ya Simba wapo South Africa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamchukua beki huyu kisiki ambaye mpaka sasa hivi tunaongea ameweza kucheza michezo mitatu katika klabu yake ya Chippa United, na tunaona katika timu ya taifa ya Burundi ndiye muhimili mkubwa katika safu ya ulinzi. Cha kwanza beki huyu ukimwangalia yuko physical, yani ana nguvu, anaweza kuclear mipira ya vichwa, ni mrefu. Unavyoambiwa Simba ukiangalia mabeki wao katikati kwa sasa safu yao inaongozwa na Joash Onyango pamoja na Pascal Wawa, lakini ukiangalia kwa kimo ni wafupi, lakini tunamuona Pascal Wawa ni mfupi lakini huaga anaruka mipira ya vichwa. Sasa Simba wanataka kuhakikisha kwamba wanapata beki ambaye hata zikipigwa kona basi awe ana clear. Ni moja kati ya vitu ambavyo kikosi cha Simba kimejiwekea, na huyu si mwingine ni Frederic Nsabiyumva, raia wa Burundi ambaye tunaona kwa sasa ana umri wa miaka 27, ni moja kati ya mabeki tishio. Anakumbukwa katika mechi ya Tanzania na Burundi, mechi ya kirafiki ambayo tulishuhudia mchezaji wa Yanga kwa sasa anayefahamika kwa jina Ntabazokiza aliweza kupachika goli la ushindi katika nchi ya Burundi. Pia Frederic Nsabiyumva alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika safu ya ulinzi na alikuwa akiclear mipira kiukweli. Tulishuhudia mastrika wa timu ya Tanzania waliweza kupata shida kumzuia beki huyu. Unavyoambiwa Simba wanafanya maamuzi ya kumchukua beki huyu ili kuhakikisha wakiingia katika ligi ya mabingwa barani Afrika basi wasiweze kupata shida katika safu ya ulinzi. Lakini kama tutashuhudia safu ya ulinzi ya Simba ikifanya vizuri, basi huenda kikosi cha Simba kikafanya vizuri katika mashindano haya makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu ukiangalia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji mwenyewe alithibitisha kwamba anataka apate nafasi ya kusajili beki, kiungo pamoja na striker, na tumeshuhudia mpaka sasa hivi ameshaweza kumleta kiungo Tadeo Lwanga kutokea katika nchi ya Uganda. Ni moja kati ya viungo hatari na tayari ameshaweza kuanza mazoezi katika kikosi cha Wekundu Msimbazi. Na sasa ni zamu ya beki, ambapo beki huyu si mwingine ni Frederic Nsabiyumva, beki wa kati, beki ambaye atakuwa akisaidiana na kina Joash Onyango pamoja na Pascal Wawa, kwa sababu wao ndio first level. Lakini ukiangalia wachezaji wengine tunaona mwalimu Steven Vandenbroeck hawaamini katika kikosi cha kwanza kama beki Ibrahim Ame, bila kumsahau Kennedy Juma. Kwa hiyo mwalimu huyu anataka kuchukua wachezaji ambao wana uzoefu, mchezaji ambaye ni mwepesi, mchezaji ambaye hayuko tayari kupambana kwa kila kitu, na si mwingine ni Frederic Nsabiyumva, moja kati ya mabeki. Hata ukimwangalia katika video yetu ni beki ambaye huwaga anaaminika sana na walimu, lakini kwa upande mwingine tunaona hana bahati katika klabu yake ya Chippa, lakini katika timu ya taifa ya Burundi tunaona anafanya vizuri na anaaminiwa na mwalimu mkuu wa Burundi ili kuweza kuipeperusha bendera ya Burundi. Sasa Simba wanaamua katika kinyang'anyiro cha kumleta beki huyu, ambapo beki huyu huenda akawa beki tishio akisaidia akina Pascal Wawa pamoja na Joash Onyango. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako kutokana na usajili utakaofanywa na klabu ya soka Simba kumchukua beki huyu, je, utakuwa na maslahi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ama